Mnaitaga tu mchungaji mchungaji, lakini unipi nafasi ya kukuchunga. Kuchunga, kwanza nianze hivi, at least mliokuwa mnafuatilia kipindi jana nilieleza mambo haya. Huduma ni kazi ambayo Mungu anampa mtu kwa lengo la kwamba aifanye ili kuwafundisha watu habari za Mungu, lakini pia awaandae ili wakae katika hali ya utakatifu mpaka atakaporudi kuwachukua. Mchungaji kazi yake ni kuchunga watu waliotolewa dhambini wasirudi dhambini. Walikuwa wezi wakaokoka, walikuwa wazinzi wakaokoka, walikuwa waongo wakaokoka, walikuwa wavuta bangi wakaokoka. Mchungaji amepewa jukumu la kuwachunga wasirudi dhambini tena, wabaki katika hali ya usafi na katika hali ya utakatifu, wakae katika hali ya kufundishwa neno la Mungu la imani na subira ya Yesu Kristo, ili Yesu atakapokuja awakute wakiwa wasafi, awachukue. Hapo penye kuchunga, mchungaji anatakiwa hata mpaka akifika nyumbani kwako aangalie mpaka na aangalie na mazingira ya kule nyumbani, kwa sababu anakuchunga. Anakuchunga kwa sababu gani? Usirudi kwenye dhambi tena, ili Yesu atakapokuja akukute ukiwa msafi, akuchukue. Mpigie Mungu wetu makofi. Sasa hapa unamchunga mtu, ukimwambia kwa nini utoi fungu la kumi, anakuambia kwani kutoa si hiari pastor? Kutoa sio lazima. Akiona umemfuatilia mara mbili anahama kanisa, anasema usinisumbue mimi, kuna makanisa mengi, kuna mahali ambapo nikienda siulizwi. Sawa, utakaa hapo, utakuwa jambazi kwenye hilo kanisa. Wewe ni jambazi, mbingu inakujua wewe ni jambazi. Kwa wokovu wako uliookoka muda huu wote uliokaa ni kazi bure Yesu atakaporudi. Ila mchungaji mwema atakwambia wewe unamwibia Mungu, wewe ni jambazi, nenda katubu na uanze kutoa kwa uaminifu. Na usipotoa na kupigia, kwa nini usijaona zaka mwezi huu? Mchungaji anakuchunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakwazika, lakini kuchunga manake ni kuwalinda kundi wasiingie kwenye uharibifu tena, wasirudi dhambini, wasichafuke tena. Uendelee kuwalinda katika hali ya usafi na utakatifu. Unawachunga uhakikishe saa zote ni wako safi, saa zote wako tayari Yesu akifunuliwa wamlaki mawinguni. Sasa utakubali kuchungwa? Utakubali kuchungwa? Mchungaji wako anaweza kuambia Mungu amenionyesha kuna picha zisizofaa kwenye simu yako. Hebu leta hiyo simu hapa. Toa na huku pesa. Toa na huku. Unamwambia pastor, hii ni simu yangu. Unaanza kusema hii ni personal pastor. Hii ni personal, ni ya kwangu binafsi hii. Mbona pastor unavuka mipaka? Pastor, mchungaji anatakiwa kukuchunga. Kukuchunga. Hata akikuona unatembea na mtu pale, kijana pale, naye anaanza kuangalia wanaenda wapi hao? Wanaenda wapi? Yule ni nani wake yule? Yule ni nani? Anachungulia ni wapi wameingia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio kazi ya mchungaji. Kama hujui mchungaji kazi yake ni nini? Manake ni kukuchunga uwe katika hali ya usafi na utakatifu, usije ukarudi dhambini ukapotea, ili Yesu atakapokuja akukute ukiwa safi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mchungaji huwa anaangalia hali ya kondoo zake. Usinipigie makofi jamani. Sasa nikikuuliza kwa nini hauji kanisani, unaniambia pastor, nilikuwa busy. Sawa, ulikuwa busy. Mbona hukunipa taarifa mwanangu?
Maana mimi ni mchungaji wako, napaswa kuwa na taarifa zako. Napaswa Yesu akiniuliza fulani yuko wapi, nimwambie fulani leo ilikuwa hivi na hivi na hivi. Na watoto wachache hapa wana heshima sana kwangu. Hata akiwa anasafiri kwenda nyumbani ananipa taarifa. Akiwa haji kanisani ananipa taarifa. Hawa ni kondoo wema wanaojua kuna mchungaji anayemchunga. Mchungaji akikukuta umevaa, anaweza kukwambia hii nini umevaa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Rudi nyumbani kavue. Kavue. Pastor na haraka mnajua naenda kwenye rudi nyumbani kavue nguo. Vaa nyingine. Na usipotii utakoma, maana hiyo umeandikiwa kabisa ni kaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.